Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Basi itatulazimu tufanye kikao cha upigaji picha.
Cheusi amekaribia kujifungua. Cheche yuko wapi?
Amekwenda kupeleka picha.
Cheche. Na simu hapokei, yani simu yenyewe inaita tu.
Napenda tumuite Tea. Cheche, ulikuwa wapi?
Yeah.
Kwa hiyo unamkwepa sasa hivi?
Pikipiki yenyewe imegoma kuwaka.
Ujiende kuichukua?
Hapana, sijaenda. Kila nikienda kwa Lulu nakutana na matatizo.
Mambo Shoti.
Poa Lulu, karibu.
Lulu. Mambo.
Hivi ulikuja kuchukua pikipiki yako mapema?
Hapana, vipi wewe?
Kwa sababu nilipoondoka nyumbani haikuwepo.
Una maana gani?
Yaani haipo, imekwenda. Na kwa pia.
Samahani, wewe utakuwa Lulu, mimi ni Dafu, ni rafiki wa Cheche.
Ngoja kwanza Dafu. Yaani imetoweka, imetowekaje yani?
Cheche, uniamini mimi?
Sikia Lulu. Unajua huwezi kuja hapo tu unasema oh, pikipiki imetoweka, sijui pikipiki
Ndio hivyo, ilibidi uifuate mwenyewe mapema. Sasa imetoweka.
imekuwaje yani?
Sasa kama uniamini, inabidi tuongozane ukaitafute mwenyewe.
Sasa hivi niko busy kidogo.
Sasa Cheche, sikiza. Mimi nitafuatana naye, nitaenda kuicheki hiyo pikipiki.
Sawa. Dafu atanisaidia kwenda. Halafu ukirudi naomba uniambie nini kinaendelea.
Haina tatizo.
Afisa upelelezi, hivi hujachoka tu kuchunguza? Na kuna mtu ashai kuambia kwamba una macho mazuri?
Mimi na macho mazuri?
Una macho mazuri sana. Una macho mazuri.
Acha masiara bwana.
Kweli. Sijui hata kwa nini umeacha shughuli zako kuja mpaka huku kutafuta kitu ambacho hakipo. Kwa sababu jana pikipiki ilikuwa imepaki pale. Ila nilipoamka asubuhi haikuwepo.
Sasa naweza kwenda ndani?
Hapana. Sio leo, labda siku nyingine. Kwa sasa hivi nadhani ni vizuri ukaenda kumpa taarifa rafiki yako Cheche.
Lakini Lulu kule mbali, mimi nitafika fika vipi kule?
Ha? Wewe ndio ulitaka kuja? Mimi sikuhitaji afisa mpelelezi.
Ulipotuambia imetoweka, si tulijua unatutania. Lulu, usifanye hivyo bwana.
Hivi kwa kuniangalia unaona mimi ni mtu wa masiara? Bye.
Washa taa. Haya, tabasamu sasa. Haya, si unaona nyuma yako hiyo London hiyo. Sasa tabasamu kama uko London. Ehe. Ah, samahani kidogo. Eh.
Ndio.
Ah, majanga.
Ehe, kwa hiyo uko wapi sasa?
Bado nipo huku bwana.
Umeipata pikipiki?
Nimeipata pikipiki.
Umeweza kuiwasha?
Weza kuiwasha gani?
Si unakuja nayo?
Sijaipata pikipiki. Hamna huku pikipiki.
Eh?
Haipo.
Nakuoneaje wivu?
Sasa hivi nahisi nafuu mara milioni kwa kweli. Tofauti na nilivyokuwa mjamzito. Ila Cheche, sitaki tena kupata ujauzito mapema.
Na kweli usipate bwana.
Lakini inabidi tuzungumzie hilo. Kwa sasa hivi ninavyonyonyesha sio rahisi kupata ujauzito. Lakini pale nitakapoanza kupata siku zangu.
Alafu mpenzi, kuna mambo mengi kweli ya kuyazungumza.
Kuna nini? Au ndio maana upo nyumbani leo na sio studio? Lakini napenda sana unapokuwa nyumbani, Cheche.
Cheusi. Kuna kitu nataka kukwambia.
Niambie.
Nimepoteza pikipiki.
Umepoteza? Kivipi?
Imeibiwa.
Wapi? Hapa nje kwetu?
Nilikuwa kwenye kazi huko.
Kwa hiyo umetoa taarifa polisi?
Polisi hawafanyi lolote wale bwana, si unawajua.
Hapana Cheche. Lazima utoe taarifa polisi. Huwezi ukakaa kimya tu. Vipi? Pokea. Inaweza ikawa ya kazi.
Hello.
Halo. Nipo njiani. Nitakuja, nitafika hapo baada ya kama dakika 5 hivi. Ila itabidi unilipe.
Nikulipe ili iweje? Kwani mimi ndo nimekuambia uende kule? Si wewe mwenyewe ndo umetaka kwenda? Ah. Hawa watu wengine bwana.
Haya vipi tena? Mbona kama umeona shetani?
Ni Dafu alikuwa anatafuta pikipiki.
Unajua Cheche, sielewi umeibiwaje pikipiki? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Na ni nani aliyekuibia wakati umesema ulikuwa kazini wewe?
Sikia.
Na kwa nini hujaenda polisi?
Kwani ishia hapo hapo, sikiliza.
Cheche ni vipi lakini?
Usitaki kufanya majadiliano sijui yawe kitu gani, sawa? Eh?
Sawa. Kwa hiyo Dafu amesemaje? Kaipata hiyo pikipiki?
Hakuna habari yoyote njema. Mimi nakwenda bwana.
Uende polisi Cheche.
Yeah.
Vipi Cheche?
Oh, mambo vipi?
Safi, uko sawa?
Ah, vipi Dafu amerudi?
Kajipumzisha.
Ah. Sawa sawa. Ngoja niongee naye basi.
Pole kwa kupoteza pikipiki yako.
Jambo la kawaida tu, usijali. Wewe amka. Nipe habari, imekuwaje huko?
Lulu hana maana. Kashindwa kunipata glasi ya maji.
Pikipiki yangu vipi, umeiona?
Sijaona popote.
Hujaiona popote vipi yani? Ila atakuwa ananidanganya tu yule. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Nimerudi hivi hivi mikono mitupu.
Ulitegemea utapata chochote kwa Lulu?
Lulu ni awala yako bwana. Na wewe tafuta jinsi ya kumwambia mkeo ulivyopoteza hiyo pikipiki.
Hivi ni mara zote wewe unawapelekea picha moja kwa moja wateja wako?
Hapana, sio mara zote.
Okay. Ila siku hiyo ulitoka mwenyewe studio ili kuwapelekea kazi hiyo wewe mwenyewe.
Ndio.
Unaweza kunieleza ni wapi hasa, ni mahali gani?
Ni kule nje ya mji karibu na ufukweni.
Bichi bichi huko. Inaonekana huyu mteja huyu ni maalum sana huyu, eh? Eh? Okay, basi nitahitaji maelezo kamili kuhusiana na hili ili niweze kushauriana na wenzangu tujue tunalifanyaje kazi.
Sasa afande, sikiliza. Tunaweza tukalifanya ili jambo liwe la siri hivi, tulifanye chini chini hivi.
Wewe
Kweli, unajua mimi nilichokuwa nataka, nilikuwa nataka nipate pikipiki yangu. Sasa hayo mambo mengine hayo.
ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi huyu mteja wako huyu si Lulu?
Unasemaje afande?
Si yule msichana unayemhudumia ni yule pale Lulu, eh? Yule mnakutanaga kitu kwa siri siri yule.
Wewe umejuaje afande kama ni Lulu?
Ah, tunasikia, eh? Tunaona, tunachunguza.
Hapo
Sasa sisi tutakosa kujua bwana. Afande.
Ndio afande.
Bwana yule bwana ni huyu bwana yule anamchukua yule Lulu yule.
Unasema?
Yule Lulu yule binti yule kile kibinti kile machachari kile Lulu yule kwenye ndio huyu kumbe bwana.
Ase, jamaa atakuwa na faidi sana huyu.
Ila rafiki yangu una bahati sana. Una bahati kubwa sana. Unajua Lulu ni mrembo. Mimi mwenyewe nilishajaribu mara kadhaa yani kutoka kumfuata yule. Lakini alichomoa.
sikia afande, nikwambie kitu kimoja. Mimi naomba haya mambo tusahau tu, tuishie hapa hapa.
Ah. Sasa vipi kuhusu maelezo yako? Unataka pikipiki yako ipotee?
Nataka mke wangu ajue.
Sasa unaondoka? Wewe. Mbona tupotezea muda hapa? Eh? Karatasi za serikali hizi. Ha.
Unaweza ukawa na bahati Cheche. Huwezi jua, unaweza kuipata.
Pikipiki yangu ya kwanza mwenyewe.
Unakumbuka ulivyokuwa unanitembeza nayo mjini? Hujafanya vile siku nyingi. Usijali, utaipata tena.
Nafikiri hivyo.
Wewe una bahati na mimi pia nina bahati.
Na bahati ya kupata ya Cheusi.
Kiume.
Mwambie mtoto anyamaze.
Kiume.
Ehe.
Cheche, usipokee simu.
Ni ya kazi.
Pokea simu Cheche.
Hey, hello.
Hey, Cheche.
Lakini simekwambia usinipigie simu nikiwa huko.
Nina habari kuhusu pikipiki yako.
Imefanya nini?
Lazima uje nyumbani. Kuna matatizo gani?
Unajua mimi nakupenda bwana. Sawa. Cheusi. Samahani. Mimi natoka kidogo.
Unatoka? Hapana Cheche, huwezi kutoka bwana.
Kuna kazi imejitokeza inabidi niende tu. Tutaonana baadaye.
Cheche?
Hapo ndo sijaelewa sasa umepataje pataje? Ilikuwa wapi? Nani alichukua?
Hii inajalisha kweli? Wewe jua tu nimeitafuta na nimekurudishia.
Hivi unajua nilivyokuwa nimechanganyikiwa kupoteza hii pikipiki.
Sasa umeipata, si ushukuru Mungu? Ah, kwa hiyo hiyo ndo shukrani yako eh? Kweli shukrani ya punda mateke.
Lulu. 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 Hatuwezi kufanya. Sawa. Lakini inabidi tufanye haraka make pikipiki yangu eh.
We naye na hizo nguo zako toka jana ubadilishi tu.
Duma, Duma, Duma kitu gani?
Mimi hawezi kunipeleka ninavyotaka hata kidogo.
Hey, shoga yangu utabadilisha hapa nyumbani sijaenda.
Lakini kweli shoga yangu yako ya jana. Hey, inahusu.
Shoga yangu. Ulitumwa ulale nje au ulipata kibuzi shoga yangu? Tuambie.
Uko salama kweli kwa kuwepo sisi hapa?
Niko salama Julieta. Nyinyi ni marafiki zangu. Halafu isitoshe nilikuwa na hamu na nyinyi.
Shoga yangu Nusura, nashindwa hata kutafakari. Kuishi nyumba moja na kale kazee kachawi.
Jamani, Malkia ana sababu ya kuwa na wasiwasi juu ya uchawi eh? Ha.
Shoga yangu, hivyo sukari unavyomimina, akikuona huyo Bi Farida, sitamjua jinsi alivyo.
Huu upumbavu. Farida anamiliki sukari hapa eh? Mmiliki wa sukari sasa hivi Nusura babu eh?
Umeona eh?
Unachanganya na mzigo kidogo.
Hii ni kwa ajili ya Nusura.
Umeona eh?
Rafiki yetu Nusura.
Cheers! Oya webi mkubwa, njoo chukue kinywaji hapa.
Kinywaji gani hicho?
We njoo unywe.
Chai. Chai mama.
Ana mapozi huyo. Anajishauri.
Nini na wewe?
Wewe nini na wewe usimsumbue wewe vipi?
Shoga, pole. Una uhakika uko salama kweli kwa kuwepo sisi hapa?
Niko salama. Nafurahi sana kuwaburudisha. Ila tu sipendi kuivuruga amani.
Nusura, shoga yangu. Kuolewa sio mwisho wa maisha. Endelea kula bata, jiachie. Kula la, mbona unakaa hivyo hivyo hata ueleweki jamani?
Wewe, lakini wewe sio ambaye unabaki hapa jamani. Huyu mwenzenu ndiye ambaye anabaki hapa.
Anavyosema Priscilla ni kweli, eh? Aste aste salama na mama kichupa jamani.
Huko huko. Ha.
Sikia nikwambie. Wewe hapa Kizito mke wake huyu ni ndiye mdogo. Hawezi kuwa naye mbali na hawezi kumwacha. Huyu ndo mke wake mdogo na anampenda sana.
Mwenzangu, na hivi hajamzalia hata mtoto mmoja.
Mapenzi moto moto.
Kwanza subiri kwanza nikuulize, inakuwaje kuhusu uko chumbani na huyo mzee Kizito?
Hilo swali sio la kuniuliza mimi Salama.
Bibi we, inabidi tukuulize, si mashosti zako eh? Hebu tujuze inakuwaje huko chumbani na Kizito. Hey!
Jamani, simwache. Yaani hawa sijui wapoje hawa.
Bibi we tafadhali, hatujakuuliza wewe.
Mwenzangu haoni hata haya, anaweza akawa mjamzito huyu.
Mjamzito?
Ndio.
Hamna kitu kama hicho.
Kizito ni mwanaume na ana mbegu mwilini mwake.
Hamna, mimi sio mjamzito.
Warere!
Nimefurahi kurudi nyumbani jamani.
Karibu.
Asante mambo.
Amkia baba.
Aba. Umeshindaje?
Safi za kazi.
Kuki, twende. Na watakuendesha pikipiki ya baba.
Kesho ukawi kumkuta amepanda baba.
Boss, huyu jamaa ndiye bora kabisa.
Mwana sa upo kwenye game la muziki sio?
Kimtindo sio sana, ila mchizi anaongeza sana chumvi yani.
Sasa mimi nina kundi la muziki na ninataka promoter ambaye anajua haya mazingira.
Mwanangu mimi sio promoter.
Ana vyombo bora sana boss. Kifupi anaweza kazi yake kwa ujumla yani.
Vipi, mnahitaji vinywaji muongezewe?
Mi naomba double. Naipenda sana hii sehemu.
Tula, hebu wape hao watu wawili kwa bili yangu.
Na wewe je?
Mimi niletee double.
Vipi, umependa hiyo sehemu? Unakaribishwa, unaweza kumchukua udemu.
Huu mji mdogo sana.
Lakini una mambo makubwa sana.
Piga magoti. Huu ni mumeo wewe.
Sio mume wangu na hawezi kuwa mume wangu.
Unasemaje? Golden hawezi kuwa mumeo.
We vipi wewe, hebu niachie.
Eti Golden hawezi kuwa mkeo.
Kovu, Tula ameshakwambia kuwa naye, mbona mfosi?
Tulia wewe. Wewe vipi?
Sikia, huyu jamaa ana wivu kweli. Na hiyo yote kwa sababu katoswa na demu wake, kafuata jizele yenye pesa. Saizi anang'ang'aa macho tu mjini.
Tula. Tula. Tunaweza kuongea?
Tu hataki kuwa mke, kashazoea kuwa kimada wa mshikaji. Achana naye.
Sikia bwana, wanamkausha ujana, hizo mshikaji lakini eh?
Chunga sana Duma. Wewe chochote si lolote kwangu.
Sasa wewe naye si unyamaze.
Ongea na mtu wako, usiongee na mimi.
Mzee bwana, ongea naleta bwana.
Afu nyinyi mnajifahamu mnapendana sana. Unamwacha demu wako anafuata hivi vijibokoko hapo. Ninawajua watu wanaokamata siku moja. Tunajua watu wanaokamata tu Duma.
Jamani, samahani.
Basi hao walikuwa ni Tip Top Connection na anayefuata ni Ben Pol na wimbo wake Maneno, na hii ni maalum kwa wapendanao.
Tula, ungeniacha nimuonyeshe, mimi nataka nimuue mtoto.
Nashukuru kufanya hivyo. Achana naye.
Samahani kwa yote yaliyojitokeza.
Wala hata usijali.
Sawa, acha mimi niende.
Hapana. Tulia, acha kwanza hii dhoruba itulie. Nikuletee nini?
Hapana. Sihitaji chochote kile.
Nasisitiza, unajua umeniokoa sana. Tafadhali kunywa chochote.
Lete soda lakini vizuri.
Wow.
Habari za kushinda?
Nzuri, karibu.
Asante. La, najisikia tumbo halina chochote. Chakula kiko tayari?
Bado kidogo, sasa hivi kitakuwa tayari.
Ah, vizuri.
Mzee Kizito, nina tatizo nataka nikwambie.
Naam.
Hawa wageni wa Nusura hawana hata heshima. Wanavaa nguo fupi. Ufezuri gani huu? Hivi unataka kuleta aibu ndani ya nyumba yetu kwa sababu ya mwanamke? Kama hutaki kulishughulikia hili tatizo ulilolileta ambalo ndio Mungu anajua wapi ulikolitoa, basi mtu mwingine atafanya kazi hii. Unanisikia?
Hilo niachie.
Usishangae pale tu jambo baya litakapotokea.
Ukijaribu kufanya chochote kitakachomdhuru Nusura, basi utaajibika kwangu. Nimekwisha kuambia kwamba niachile hilo mimi.
Huwezi kunizuia.
Usisahau, sio wewe unayelisha katika familia hii. Nitakuwa mwamuzi wako.
Tutaona. Lifikirie hili Mzee Kizito. Unawalisha wake wengine na mimi ndiye ninayestahili zaidi uliyenichukua nikiwa bado bikra.
Karibu.
Ilikuwaje siku yako?
Ilikuwa nzuri sana, nashukuru. Na kwako?
Haya, kwangu ilikuwa nzuri pia.
Umesikia kwamba marafiki zangu walikuja? Huenda kawa walimbugudhi Farida. Naomba samahani.
Naelewa kuwa walikuja kukujulia hali. Ni marafiki. Pamoja na hayo hatuwezi tukajitenga na siku zetu za zamani.
Asante kwa kuelewa. Tulicheka sana. Lakini Farida alikuwa amekasirika.
Najua. Na nimekwisha ongea naye.
Kusema ukweli ananitetemesha. Na kwa hilo nakiri.
Usiwe na shaka. Hii ni nyumba yako vile vile.
Nashukuru.
Napenda uwe na furaha.
Sikumbuki lini ilikuwa mara mwisho kuwa na furaha kiasi hiki.
Hii mpya?
Hapana.
Nzuri.
Uko salama Kaduma?
Niko sawa. Vipi, ulikula?
Hamna neno.
Samahani sana mdogo wangu.
Usijali. Najua kama unatakiwa kufanya kazi kwa bidii.
Sawa, lala. Si unajua kesho ni siku nyingine?